Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni AZIZI KI. Tunaweza kusema hivyo ni kwamba mashabiki bwana wamekuja juu hapa. Sasa unazungumzia mashabiki wa mpira wa miguu, lakini pia vile vile at the same time ni kwamba utakuwa unawazungumzia pia mashabiki wa Hamisa pia, yani mashemeji sasa wa AZIZI KI. Kama inavyoeleweka ni kwamba AZIZI KI tayari ameisha oana na HAMISA MOBETO. Jana bwana ndio ilikuwa siku yao ya ndoa rasmi. Nadhani kila mtu aliona yale matukio jinsi yalivyokuwa yanaenda, na kwa mujibu wa ratiba tumebakia na shughuli moja sasa hivi kati ya HAMISA MOBETO na AZIZI KI, kwa sababu mbili zimeisha happen. Shughuli yao ya kuvishana pete ilishatokeaga tokea Dubai huko, wakaja wakaposti tu siku ya tarehe 14, lakini siku ya tarehe 15 tuliona tukio la AZIZI KI kupeleka mahari ya HAMISA MOBETO. Tukashuhudia ng'ombe wakiwa wanapelekwa na inasemekana kwamba mahari ilitajwa takriban milioni 30. Lakini baada ya tukio hilo, siku iliyofuata, siku ya tarehe 15 tukashuhudia tena tukio lingine ambapo lile bwana lilikuwa ni tukio la sherehe fulani hivi ya Kiislamu zaidi, na tukamwona AZIZI KI ameenda msikitini akafanya ile ndoa yenyewe kwa HAMISA MOBETO na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa kitu ambacho kimekuja kushangaza watu wengi bwana ni kwamba kwa kawaida huaga baada ya ndoa huaga kuna ile moment ambazo mtu na mkewe sasa wanashare pamoja kwa muda at least zaidi ya wiki at least. Umeona? Lakini kwa upande wa AZIZI KI bwana mambo hayajawa hivyo. AZIZI KI amerudi kwenye majukumu yake ya kila siku katika klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba AZIZI KI ni moja kati ya wachezaji wa muhimu kabisa katika kikosi cha timu hiyo ya Yanga. Na hivi karibuni, kwanza kabisa kabla ya siku ya kutoa mahari, AZIZI KI alikuwa kazini. Tulimuona alikuwa anacheza mpira na akapiga hat-trick na akadedicate ile tunzo moja kwa moja kwa mpenzi wake HAMISA MOBETO. Lakini baada ya shughuli tena AZIZI KI anarudi tena uwanjani, anarudi kwenye jaramba, anarudi kazini tena kwa mara nyingine, na leo bwana anajiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwenda kukipiga dhidi ya moja kati ya timu ambazo zina kasheshe vile vile hapa Bongo. Tunazungumzia Singida Big Stars. Kama unavyoelewa jina lenyewe hilo linajieleza kwamba Singida bwana kule wamesaini na wenyewe pia wana wachezaji wakubwa, wana wachezaji wakali, wana wachezaji wa thamani. Kwa hiyo hii ni moja kati ya mechi ngumu kidogo kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, na tayari mechi imeshaanza mpaka sasa hivi tunavyozungumza, na kwa sasa hivi hapa ni kwamba mambo ni moto kweli kweli bwana, goli tayari limeshapatikana kutoka kwake Clement Mzize. Bwana Mzize bwana anakasheshe kweli kweli, ameshatupia goli la kwanza nyavuni. Umeona bwana. Kwa hiyo AZIZI KI baada ya kuoa leo amejiunga na kikosi moja kwa moja kwa lengo moja tu la kwenda kukipiga dhidi ya Singida Big Stars. Kwa hiyo nataka nikutajia hapa kikosi jinsi kilivyo, ambapo watu wengi sana huko peji za udaku nyingi zimeshangaa kuona kwamba AZIZI KI naye pia amepangwa katika mechi hiyo ya leo, wakati jana tu alikuwa ametoka kuoa. Walikuwa wanatarajia labda wangemuona kwanza AZIZI KI akiwa ametulia kwanza kidogo kula bata ku have fun na mkewe honeymoon, lakini mambo hayajawa hivyo. Bwana, kikosi ambacho kinaikabili sasa hivi hapa mechi ya leo hii tarehe 17 ni kikosi ambacho kinaikabili Singida Big Stars, kikosi cha Yanga ambacho kinaikabili Singida Big Stars, ambapo kuna mechi mbili sasa hivi. Kuna Fountain Gate wanacheza na Tabora United, halafu Singida Big Stars wanacheza na Yanga, ambapo dakika ya 15 Clement Mzize namba 14 mgongoni alikuwa tayari ameshafunga goli moja. Kwa hiyo Yanga inaongoza dhidi ya Singida. Sasa kikosi ni kwamba starting ni Djigui Diarra, Diarra yeye ndo atakuwa golini kama kawaida. Alafu kuna Isaka kama kawaida, alafu kuna Boka Job akiwa pia naye pia atakuwepo katika upande wa ulinzi. Huyu Job bwana Nixon ndiye atakuwa captain. Alafu kuna Baka Aucho, Max Nzengeli kama kawaida namba 7. Alafu kutakuwepo kuna Mudathir Yahya, alafu kutakuwepo kuna Mpumelelo Dube, AZIZI KI na Mzize, ambapo Mzize ndo tayari keshaweka goli moja wavuni. Sasa kuna peji mbalimbali bwana zimekuja kureact kuhusiana na swala hilo, ambapo hapa bwana kuna peji amesema kwamba ila Yanga bwana hawajataka hata aende honeymoon.
Umeona bwana, kuna peji hapa ya Udaku imekuja kuripoti hizo habari kwamba Yanga bwana, kweli walichomfanyia AZIZI KI sio fair. Imekuwaje hawajataka hata aende honeymoon, wamemrudisha uwanjani haraka kiasi hicho? Kwa mtu amesema kwamba bwana da, bwana leo tena kumbe jamaa anaanza. Bwana raha kweli kweli. Haya, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana Azizi si ametoka jana tu kuoa, leo hii nguvu za kwenda kucheza mpira anazitoa wapi? Kuna mtu anasema bwana AZIZI KI hiyo energy ya kucheza leo atakuwa nayo? Kuna mtu ameuliza hivyo. Maana watu wadau wanasemaga kwamba ukioa tu pale honeymoon lazima ukatumikie ndoa, hivyo basi wanasema kwamba mambo ya mapenzi na kazi kama hizi za shuruba haviendagi sawa. Haya, mdau mwingine anasema kwamba bwana mwanaume anaga mapumziko bwana katika kutafuta. Kuna mtu ameandika hivyo kwa msemo bwana bwana AZIZI KI kweli ni moto, ameingia ujarambani leo. Kwa msemo bwana huyu AZIZI KI kafanya mazoezi na wenzie saa ngapi, wakati tokea jana tulikuwa tunamuona anaserebuka na mkewe. Kwa msemo bwana leo AZIZI KI anatoka na hat trick, tuone. Kuna mtu ameuliza hivyo akiwa anasema kwamba je, AZIZI KI leo atatoka na goli? Haya, kuna mtu anasema bwana hatucheki na wowote, kazi kazi, AZIZI KI karudi tena mzigoni. Kwa msemo kwamba bwana Mzize hata avunjike mguu, naomba asitoke tafadhali. Kwa mtu ameandika hivyo. Ya Mzize amekuwa na bahati kweli kweli na nyavu siku hizi, yani ni dakika mbili tatu keshaweka wavuni. Haya, kuna mtu akisema bwana wengi mmetazama kikosi cha Yanga leo kwa ajili tu ya kuangalia kama AZIZI KI atakuwepo na mmegundua kwamba atakuwepo. Haya, mna kipi cha kusema? Kwa mtu amesema kwamba bwana ushindi ni lazima kiukweli. Kwa mtu mwingine amesema kwamba all the best kwa timu ya shemeji yetu. Kwa mtu amesema bwana like za bwana harusi bwana, hebu wekeni hapa. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana Mzize na yeye pia ana hat-trick leo, ngojeni muone. Kwa mtu amesema bwana huyu bwana harusi miguu itakuwa haina nguvu kwa kweli. Anyway, kila laheri kwenu wananchi. Umeona bwana maoni hayo. Kwa sababu bwana mimi hata sielewi sasa AZIZI KI kaingia lini kwenye mazoezi au ndo kwenda tu kutafuta ubaya, ila fresh tu mwenetu fresh, ngoja tuone. Kwa sababu bwana harusi ni moto kweli kweli, hata kupumzika hakuna. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana harusi hana baya, amerudi kazini. Kwa mtu kwamba bwana ndani mtiti nje mtiti, yani mambo ni moto. Kwa mtu kwamba bwana wow, let's go for 3 points wananchi. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu bwana mguu wa shingo mguu wa roho, leo kazi mnayo Singida. Kwa mtu bwana sasa hapo okay, shemeji naye tu, shemeji tunaye na pointi tatu leo tunatoka nazo wananchi. Kuna mtu ameandika hivyo. So hii ni excitement ambayo imeonekana mara tu baada ya kuonekana kwamba AZIZI KI pia atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakipiga dhidi ya Singida Big Stars, na of course yupo kwenye kikosi na tayari sasa hivi yuko uwanjani, kwa sababu hapa tunavyozungumza ni kwamba tunatazama pia mpira, tumeweka mute tu hapa studio tunaangalia pia, na tayari tunaona of course Mzize ameshaweka goli la kwanza. So all the best kwao. Ukiwa kama mdau unazungumziaje swala la AZIZI KI kurudi kuingia uwanjani moja kwa moja eh? Na tunajua kabisa kwamba siku mbili hizi alikuwa yuko busy kweli kweli na shughuli za ndoa dhidi ya HAMISA MOBETO. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.